BMG pamoja daima.
Ni viongozi wa Umoja wa Makanisa Jiji la Mwanza ambao unaundwa na mabaraza matatu ya makanisa ya Kikatoliki chini ya Baraza la Maaskofu wa Kikatoliki TEC, alafu Baraza la Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT na Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania CPCT. Kwa hiyo tunao umoja wetu katika jiji la Mwanza. Tumewaalikeni asubuhi hii kwa ajili ya kutoa tamko moja muhimu sana ambalo sisi viongozi wa Umoja wa Makanisa jiji la Mwanza tuliona ni vyema tukalitoa hili tamko ili umma uweze kulifahamu. Mimi ninaitwa Askofu Filipo Mafuja Magwano, ni mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa katika jiji la Mwanza. Tumekutana hapa kwa ajili ya kutoa tamko la kuipongeza serikali. Ndugu waandishi wa habari, sisi Umoja wa Makanisa jiji la Mwanza ni umoja unaoundwa na mabaraza matatu, TEC, CCT na CPCT. Kwa pamoja tunaungana kwanza kabisa kuipongeza serikali yetu ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kwa juhudi zake za maendeleo ya taifa letu. Kwa kweli tunaona wazi kazi za maendeleo zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wake Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunaona utendaji wa viongozi wa ngazi mbalimbali wanavyofanya kazi kwa weledi, wakizingatia sheria, kanuni na miongozo kwa usikivu mkubwa. Tunachukua nafasi hii sasa kuipongeza serikali kutokana na tamko la kupiga marufuku ibada ambazo zimekuwa zikiendeshwa na Diana Bundala ambaye anajiita Mfalme Zumaridi, ambaye amekuwa na kanisa lake katika mtaa wa Iseni, kata ya Butimba, wilaya ya Nyamagana, mkoani Mwanza. Tamko hilo lilitolewa na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Dr. Phyllis Nyimbi akiwa pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama katika wilaya ya Nyamagana siku ya Jumatatu tarehe 18 mwezi huu wa 11 mwaka 2019. Nasi kwa pamoja tunaahidi kuendelea kutoa ushirikiano na kuiombea serikali yetu tunapoona kuna viashiria vya uvunjifu wa amani. Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki viongozi wetu, Mungu alibariki kanisa lake. Asanteni sana.
BMG pamoja daima.